Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Mheshimiwa mawaziri mnaongozana na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, natambua uwepo wa viongozi wote wa chama na wa serikali na wa jumuiya ya chuo, na mimi kwa kishindo niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nami niungane na makamu mkuu wa chuo kukukaribisha katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, wewe pamoja na viongozi wote mlioambatana nao. Kwa niaba ya baraza la chuo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake mkubwa na wa kipekee katika kuhakikisha maendeleo ya elimu nchini. Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa kifupi niongelee mambo matatu. La kwanza ni mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, katika kuitikia wito wako wa kuboresha elimu, ujuzi na kuwajengea wanafunzi umahiri wa stadi za maisha, Baraza la Chuo limeendelea kukisimamia chuo kuboresha mafunzo kwa vitendo kwa kuongeza ujuzi wa wahitimu. Tumeendelea kukihimiza chuo na management ya chuo kuboresha mashamba darasa, karakana za uhandisi na maabara na misitu ya mafunzo ili kutoa fursa kwa wanafunzi na wadau wengine wa kilimo kupata mafunzo ya vitendo ili waweze kuongeza maarifa, ujuzi na umahiri. Katika mapitio ya mitaala ya wanaoendelea chuoni, baraza limeielekeza management ya chuo kuongeza wigo wa muda wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi ili wapate muda wa kutosha wa mafunzo kwa vitendo kwenye shahada wanazosomea. Na moja kwenye hili ni chuo kwa mara ya kwanza kwenye mahafali iliyopita ya Disemba mwaka 23 ilihitimisha wanafunzi 66 wa shahada ya awali ya management ya rasilimali nyuki. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho kinakwenda sambamba na elimu ya vitendo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni usimamizi wa mkakati wa uzalishaji wa mapato ya ndani. Chuo kinaendelea kuimarisha mikakati ya kuongeza uzalishaji wa mapato kupitia vitengo vyake vya ndani ili kusaidia utekelezaji wa jukumu ya chuo, na nitaje tu mikakati kwa kifupi michache. Moja ni kuanzisha kampuni ya uwekezaji wa chuo, SUA Income Generation and Services Limited. Kampuni hiyo itasimamia vitengo vyote vya uzalishaji ambavyo sio vya kitaalamu wenye uwezo wa kuzalisha mapato chuoni. Pili ni kuimarisha shamba la biashara la chuo lililopo kampasi ya Solomon Mahlangu pamoja na vitengo vyake vyote, kitengo cha maziwa, kitengo cha nguruwe, kitengo cha malisho, kitengo cha shamba pamoja na kitengo cha uzalishaji wa chakula cha mifugo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kupanda mkonge na ambao mpaka sasa ekari 200 zimeshapandwa na mwaka huu tunavuna ekari 100 za mkonge. Tatu ni kufufua kiwanda cha samani ya Vivushile Mine Furniture Factory ambayo kama alivyosema mkuu wa chuo tayari ilikuwa imeshiriki katika kutengeneza samani ya maabara hii. Na nne ni kuanzisha msitu wa chuo wa mafunzo ya biashara Ifinga katika wilaya ya Madaba mkoa wa Ruvuma. Msitu huo utakuwa na ukubwa wa hekta 10,000 na tutatumia msitu huu kwa ajili ya carbon trading na uzalishaji wa mazao mengine ya misitu. Hii inakwenda sambamba na kununua vifaa vya kisasa vya kuchakata magogo. Kwa taarifa tu, Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 2023/24 chuo kwa mapato ya ndani kilikusanya bilioni 28 Nukta tano, na mpango wetu mkakati ni kuongeza lengo hilo kwa asilimia 30 ifikapo mwaka 2026. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ni utungaji na usimamizi wa sera, kanuni na miongozo mbalimbali hapa chuoni. Baraza linaendelea kutunga na kuboresha sera, kanuni, miongozo ya ndani kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya chuo katika maeneo yote ya kimkakati kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni na maendeleo mengine yanayotolewa na serikali, hasa wizara yetu ya elimu, ili kuhakikisha chuo kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, kwa kumaliza, napenda kwa niaba ya baraza na uongozi wa chuo tena kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa ushirikiano wake wa karibu na misaada yake inayotoa kwa chuo, na tunahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika jitihada zake za kuboresha elimu hususan katika nyanja za kilimo, mifugo na uvuvi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.